Lengo la kuweka serikali ya umoja wa kitaifa ni kwamba tuweze kujumuisha Watanzania wote, vyama vya siasa na wasiokuwa na vyama, ili tukamilishe jambo moja muhimu, jambo la kupata katiba ya kidemokrasia ya nchi yetu. Katiba ndio mwongozo wa kuweza kuendesha mambo ya nchi. Katiba tulionayo misingi yake ni katiba ya 1977 ambayo kimsingi ilikuwa ni wakati wa chama kimoja kushika hatamu. Sio katiba iliyotokana na maoni ya Watanzania. Hata Mwalimu Nyerere alipata kuzungumza kwamba kwa katiba hii ya 1977 kama rais nikitaka kuwa dikteta naweza kuwa dikteta kwa katiba hii. Kwa hiyo tunahitaji tupate katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Katiba ambayo pia italeta maridhiano mazuri katika pande zote mbili za muungano, upande wa Tanzania bara na upande wa Zanzibar. Katiba ambayo itaainisha kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi na kuweka misingi ya namna ya kuweza kuipata tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo swala la katiba ni swala ambalo linatuhusu sisi sote na ni muhimu tuweze kushirikiana na tuweze kupata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Tume ya Jaji Warioba ilifanya kazi nzuri, ilitoa rasimu, lakini ule mchakato haukuweza kukamilishwa. Kwa hiyo hatukupata katiba yenye misingi ya yale mawazo ambayo yalikusanywa toka kwa Watanzania. Kwa hiyo kazi moja kubwa ya serikali ya umoja wa kitaifa itakuwa ni kupata katiba nzuri yenye misingi ya demokrasia kwa kuzingatia maoni yaliyokusanywa na kuwekwa kwenye rasimu ya tume ya Jaji Warioba. Katika miaka mitano hii iliyopita, swala la katiba halikuguswa kabisa. Swala la ujenzi wa demokrasia halikuguswa kabisa. Na hata katika hotuba yake Rais Magufuli alipokuwa anazindua bunge alieleza mambo mengi, lakini swala la kupata katiba yenye misingi ya demokrasia hakulielezea kabisa. Hata neno demokrasia hakulitaja. Kwa hiyo na tumeona pia katika shughuli zetu za serikali za mitaa masuala ya demokrasia hayakuweza kupewa kipaumbele, na matokeo yake hakuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uliofanyika. Kwa hiyo tunahitaji katika muda wa miezi mitatu ya mwanzo tuweze kuwa tumeandaa ule utaratibu ambao hatimaye unaweza kutupatia katiba mpya na uchaguzi wa 2025 uweze kufanyika chini ya utaratibu wa katiba mpya. Lakini vile vile nchi yetu haina utawala wa sheria. Utakuta kwamba kuna watu wengi tu ambao wamekuwa na kesi ambazo zimechukua muda mrefu na hawajapata haki. Mfano mkubwa huwa tunautoa huu ni wa hawa mashehe wa Zanzibar wa Uamsho ambao wamekuwa ndani kwa takriban miaka 7.5, kesi zinaahirishwa, hawapati haki. Na utakuta kwamba katika maeneo mengi ya nchi yetu toka ngazi za chini mpaka ngazi ya juu, utamkuta mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, DC, mkuu wa mkoa, wanaweza kuwa miungu wadogo katika maeneo yao. Wanaweza wakakiuka sheria za nchi mpaka ngazi za juu kabisa za rais wanaweza wakakiuka sheria za nchi bila jambo lolote kuweza kuchukuliwa hatua yoyote ile. Tunahitaji tuweze kuwa na utawala wa sheria. Rais aheshimu katiba, aheshimu sheria za nchi na afanye mambo yake kwa kufuata na kuheshimu sheria. Kwa swala la utawala wa sheria ni swala la msingi na ni lengo la ilani ya uchaguzi kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na utawala wa sheria na mahakama ziimarishwe, mahakama ziwe huru, katiba itamke wazi kwamba mahakama ndiyo chombo ambacho kinachosimamia masuala ya kutoa haki, na hamna mtu ambaye ana mamlaka ya kukiuka amri ambayo imetolewa na mahakama.
Na ili uweze kuwa na mahakama zilizokuwa zinatenda haki, tuweze kuweka utaratibu wa kuweza kupata ajira za watu walioko ndani ya mahakama. Pawepo na chombo ambacho kina ajiri watumishi wa mahakama, kinaajiri mahakimu, kinaajiri majaji, lakini majaji wa mahakama kuu na mahakama za rufani pamoja na kuweza kuteuliwa na kupendekezwa na vyombo hivyo na hatimaye kuteuliwa na rais, lakini pia waweze kuwa wanathibitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tuweze kuweka utaratibu katika mahakama, mahakama ziweze kutenda haki, watu wasizingilie mahakama. Hivi sasa kuna malalamiko mengi sana ya wananchi kwamba rushwa imekithiri ndani ya mahakama. Ikiwa unaweza ukawa na kesi kama hauna senti ukajikuta hauna hatia, lakini unapata kifungo. Unaweza kuwa na hatia ikiwa una fedha, basi mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunahitaji swala zima la rushwa na ufisadi ndani ya mahakama zetu kuweza kuziondoa na kuweza kuwa na mahakimu, majaji ambao wanatenda haki na wanaaminiwa kuwa wanatenda haki. Lakini vile vile katika swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa inaheshimu haki za binadamu, tunahitaji tuwe na tume ya haki za binadamu yenye mamlaka na iliyo huru kuweza kuchunguza uvunjifu wa haki za binadamu unapotokea na kuweza kufanya uchunguzi wa kina bila kujali nani ambaye amehusika na uvunjifu huo wa haki za binadamu. Waweze kuwa na mamlaka ya kuweza kuwaita watu kujieleza kwa nini wamevunja haki za binadamu za wananchi. Na kama mtu ameonekana amethibitika kwamba amevunja haki za binadamu, basi tume iweze kuweka utaratibu wa kuweza kumfikisha mahakamani na aweze kuhukumiwa. Swala la haki za binadamu ni swala la msingi. Watanzania hawana furaha kwa sababu haki zetu za binadamu hazilindwi ipasavyo. Ni lengo la ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha CUF kuhakikisha kwamba uvunjifu na ukiukwaji wa haki za binadamu unatatuliwa, unaondolewa, na Tume ya Haki za Binadamu inakuwa huru na inakuwa na meno kufanya kazi zake za kuchunguza uvunjifu wa haki za binadamu na kuhakikisha kwamba haki za binadamu za Watanzania zinalindwa. Kwa hiyo tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa hiyo itafanya kazi ya kuweza kuhakikisha tunapata katiba mpya, katiba yenye misingi ya demokrasia. Tunakuwa na utawala wa sheria tokea rais mpaka mtendaji wa kijiji, sote tuweze kuheshimu sheria za nchi. Mahakama zinakuwa huru, zinatenda haki, na uajiri ndani ya mahakama unawekewa utaratibu wa chombo ambacho kinaajiri watu ambao wanakidhi vigezo. Na vile vile majaji wanapoteuliwa, basi na majaji katika mahakama ya rufaa basi waweze kuthibitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na vile vile tume huru ya haki za binadamu. Tume huru za haki za binadamu iweze kufanya uchunguzi katika masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Haya ni malengo, ni lengo mojawapo ambalo limo ndani ya ilani ya uchaguzi ya chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi. Vizuri ni nchi ya Mauritius, ni kisiwa bahari ya Hindi, pamoja na nchi ya Botswana. Na hizi ndio nchi ambazo mifumo yake ilikuwa inakaribia kuwa ni mifumo mizuri ya demokrasia. Lakini pia pana swala zima la nchi kama vile Uchina ambayo sio nchi yenye demokrasia, lakini imeweza kukuza uchumi wake katika kipindi cha miaka 30 iliyopita kwa wastani wa 10%. Kwa hiyo watu wanauliza, je, mbona Uchina haina demokrasia? Lakini ukitazama hata Uchina haki za kufanya shughuli za kibiashara, shughuli za kiuchumi iliongezeka sana wakati wa kipindi cha Deng Xiaoping. Kwa hiyo utakuta kwamba Kule kubanwa na dola kulipungua na wakaweka haki za kiuchumi. Hawakuweka sana haki za kisiasa, wakaweka haki za kiuchumi, wakawaruhusu wakulima kuweza kulima na kuuza mazao yao na kupata bei nzuri, wakawaruhusu wajasiriamali kuweza kuanzisha viwanda. Serikali ilikuwa na nafasi yake, lakini baada ya kulegeza ule mtumwa wa ukandamizaji ndipo uchumi wa China ulipoweza kukua. Lakini kwa kweli kwa nchi zetu kama Tanzania, ule haki za binadamu unapozilinda na wananchi wanapokuwa na demokrasia ya kweli, wananchi wanahitaji uwekezaji katika rasilimali watu, wapate afya njema, wapate huduma za afya, wapate maji safi na salama, wapate elimu iliyo bora. Sasa wakiwa wanasimamia mambo yao, wana haki ya kuyasimamia mambo haya, basi utakuta kwamba uchumi wetu utakuwa kwa kasi kubwa zaidi. Kimoja kana kwamba watu ambao wako nje ya CCM hawana haki ya kutoa mawazo yao na kuweza kuchangia katika ujenzi wa nchi yetu. Kwa sasa hatuna katiba. Hatuna katiba yenye msingi ya demokrasia, na katiba yetu kwa kweli, kwa mfano nikupe mfano tu, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba kwa upande wa Zanzibar patakuwepo na waziri kiongozi. Na katiba ya Zanzibar haina waziri kiongozi. Kwa hiyo ile sehemu yote ya katiba ya mambo ya Zanzibar iliyomo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko tofauti kabisa na mambo ambayo yako kwenye katiba ya Zanzibar ya hivi sasa. Kwa hiyo unajikuta kwamba ni kama vile nchi ambayo tunakwenda tu kwamba hatuna mwongozo ambao unaeleweka. Lengo la serikali ya umoja wa kitaifa kwa sasa, umuhimu wake ni kuweka ule msingi wa kwamba tupate kitu ambacho sisi sote tunakubaliana hiki ndicho kitakachokuwa mwongozo wetu. Hivi sasa hatuna hicho. Na kwa serikali iliyoko madarakani kwa hivi sasa, ikiwa watarejeshwa, ni wazi tutaenda mbali zaidi katika swala zima la kukosa demokrasia ndani ya nchi yetu. Swala zima la kuweka serikali ya umoja wa kitaifa kupata katiba yenye misingi ya demokrasia ni jambo ambalo linatuhusu Watanzania wote, ni jambo jema kwa Watanzania wote. Na waomba wananchi Oktoba 28, twendeni mkanipigie kura Profesa Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapigieni kura wagombea wangu wa ubunge, wagombea wa udiwani wa chama cha CUF. Tuunde serikali ya umoja wa kitaifa na vyama vingine vyote vitakavyoingia bungeni na Watanzania ambao watakuwa wako nje ya bunge, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia itakayohakikisha kwamba Watanzania wote haki zao zinalindwa na rasilimali na mali ya asili ya Tanzania inatumiwa kwa manufaa ya Watanzania wote.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.